Watazamaji wa Zanzibar Cable Television. Leo tena tunaendelea na vipindi vyetu hivi maalumu ambavyo huwa tunafikiwa na wageni tofauti hapa kwa ajili ya kutukumbusha na kutufikishia maudhui mbalimbali zinazohusiana na dini yetu katika kumwabudu Mola wetu na kuishi katika ulimwengu huu ili kuweza kuzipata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunaye hapa al-Ustadh Sheikh Najah. Yeye ni mgeni kutoka Misri, lakini yupo hapa Zanzibar, ni mwalimu katika Maahad al-Junaid al-Islami ya Mkunazini Zanzibar. Ndio mgeni wetu katika kipindi chetu hichi cha leo, ambaye tutakuwa naye kwa muda ambao ataweza kuiwasilisha mada yake. Nitumie fursa hii kukukaribisheni tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi ili tuweze kunufaika na kufikia lengo la kuwekwa kwa vipindi hivi. Sheikh Najah, nurahibu bikum fi hadha albarnamaj fi qanati Zanzibar Cable Television. وقبل كل شيء أولا أرجو أن نريد منكم أن تعرفوا أنفسكم حتى يفهم المشاهدون من أمامهم، ثم بعد ذلك نبين لهم الموضوع الذي تم اختياره في هذه الحلقة. فلتتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمدا ابن عبد الله النبي الأمي الكريم. أولا لي الشرف أن أكون معكم في قناتكم هذا، وجزى الله كل العاملين على هذه القناة، خاصة السيد الأستاذ حمد، على ما تقدمونه من برامج هادفة ينتفع بها العباد والبلاد. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرزقنا جميعا الإخلاص في القول والعمل.
آمين.
موجود معكم نجاح محمد محمد زين، مبعوث الأزهر الشريف إلى دولة زنجبار عامة ومعهد الجنيد خاصة.
Naam, mgeni wetu ameanza kwanza kwa kueleza hisia zake na furaha zake kwa kukaribishwa katika studio hizi za Zanzibar Cable Television, na anaishukuru studio hii kutokana na kujipanga na kuweka vipindi kama hivi ambavyo vina malengo yaliyokuwa mazuri na kuweza kupata fursa na yeye vile vile ya kuweza kushiriki katika vipindi hivi. Baada ya hilo ametutajia jina lake, yeye ni Sheikh Najah Mahmud Muhammad Muhammad Zain.
محمد. نعم.
Jina lake ni Najah Muhammad Muhammad Zain. Yeye ni mwalimu kutoka Al-Azhar Sharif ya kule nchini Misri. Ameletwa hapa na chuo cha Azhar katika nchi ya Zanzibar kiujumla, lakini hasa ameletwa katika Maahad al-Junaid al-Islami kwa ajili ya kuja kusaidia harakati za kutoa taaluma katika chuo kile. Naam Sheikh.
يعني اخترنا موضوع هو في غاية الأهمية ولا غنى لنا عن الحديث عنه، وهو سماحة الإسلام ويسره في التعامل مع غير المسلمين.
Anasema Shekhe, maudhui ambayo ameichagua kuiwasilisha katika kipindi hichi cha leo ni maudhui ambayo ina umuhimu mkubwa sana na hatuwezi kuipuuza na tukiiwacha kutokana na umuhimu wake huo. Nayo maudhui yenyewe ni upole wa Uislamu katika na wepesi wake, upole wa Uislamu na wepesi wake katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Hii ndio maudhui ambayo ameichagua shekhe na ambayo ataiwasilisha katika kipindi hichi cha leo, Samahatul Islam wa yusrihi fi taamuli maa ghairi almuslimin, upole wa Uislamu na wepesi wake katika kuamiliana na waliokuwa sio Waislamu.
نعم، لقد اختص ديننا الإسلامي بخصائص وميزات جعلته صالحا لكل زمان ومكان، ومن هذه أو من أعظم هذه الخصائص وأجلها اليسر والرفق والسماحة في كل شأن من شؤون الحياة، في العبادات والمعاملات، في الأخلاق والآداب، سواء مع المسلمين أو مع غير المسلمين.
Dini yetu tukufu ya Uislamu imepwekeka kwa mambo maalum ambayo yanaifanya dini hii kuwa na sifa za kipekee. Na katika mambo hayo ambayo dini ya Uislamu inabaguka na kupata sifa za upekee ni upole na huruma na wepesi katika miamala na kushirikiana na walokuwa Waislamu na walokuwa sio Waislamu.
فلقد قدر الله تبارك وتعالى وقضى بألا يؤمن أهل الأرض كلهم جميعا،
Anasema shekhe kwamba amehukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ameshakadiria kwamba hawatoamini watu wa dunia wote wakaingia katika Uislamu. Lazima watakuwepo watu watakufuru, hawatakuwa Waislamu. Limeshakadiriwa hilo na limepita.
وهذا لحكمة يعلمها سبحانه وتعالى.
Na kuwekwa kukadiria Mwenyezi Mungu jambo hili ni kwa hikma maalumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia.
قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na hawatokuwa watu wote wengi wao katika dunia, hata kama utataka iwe hivyo, walau harast, hata kama utapenda na kufanya pupa ili ulifikie hilo, lakini si kwamba wote watakuwa waumini.
وقال أيضا في القرآن الكريم: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Na amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani katika sehemu nyingine, na lau angelitaka Mola wako, yani anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angelitaka Mola wako basi wangeliamini watu wote katika dunia.
ولا يتصور مع بقاء الكفر على الأرض ومع وجوب تبليغ الدعوة إليهم، نحن كمسلمين مطالبين بأن ندعو هؤلاء إلى الإسلام،
Na haiwezekani, haijengeki picha katika ulimwengu huu kwamba sisi Waislamu tukajitenga na hawa waliokuwa si Waislamu, kwa sababu tumetakiwa tuwalinganie na tuwaite katika dini yetu, kwa lazima tuwe nao pamoja na tuwe nao karibu.
ومع ما تفرضه ظروف الحياة الآن من ضرورة العلاقات بين الدول والجماعات والمجتمعات بعضها مع بعض، هناك ضرورة وهناك علاقات سياسية واقتصادية وثقافية وعلمية، فلا يتصور أن ينعزل المجتمع المسلم عن غيره من تلك المجتمعات.
Na si katika upande wa kidini tu kwamba tunatakiwa tusijitenge nao hawa waliokuwa si Waislamu ili tuweze kuwaita katika dini yetu, lakini pamoja na hilo kuna mambo ya kimaisha, ya dharura za kimaisha. Tunahitaji baadhi ya vitu kutoka kwao na wao wanahitaji baadhi ya vitu kutoka kwetu. Kuna mashirikiano ya nchi na nchi, kuna mashirikiano ya kisiasa, kuna mambo mengi ambayo yanatutaka sisi na kutulazimisha kwamba tusijitenge sisi Waislamu, tusijitenge na wale waliokuwa si Waislamu, bali tuwe nao karibu kwa ajili ya kutimiza zile haja zetu na dharura zetu za kimaisha ambazo zimetuzunguka na tunazo katika mizunguko yetu ya kila siku.
إذن ضرورة الحياة تفرض أن تكون هناك علاقة بين المسلمين وبين غير المسلمين، ولكن ما طبيعة هذه العلاقة؟
Kwa
كيف تكون هذه العلاقة؟
hiyo dharura za kimaisha zinatutaka sisi Waislamu kujenga mahusiano na kuwepo ukaribu pamoja na wale waliokuwa si Waislamu. Maisha yanatutaka hivyo. Sasa litabaki swala ni mahusiano yepi ambayo sisi Waislamu tutaweza kuyajenga na wale waliokuwa si Waislamu, ili tusije tukaharibu yale mambo yetu ya msingi ya dini yetu.
لقد نظم ديننا هذه العلاقة، نظم العلاقة بين المسلمين وغير المسلمين، وجعل هذه العلاقة قائمة على اليسر والسماحة وحسن التعايش مع الناس كافة، بغض النظر عن دينهم ومعتقداتهم.
Imepanga dini yetu na imeweka dini yetu nidhamu maalumu ya kuweza kuishi na wale waliokuwa si Waislamu na kuamiliana nao na kushirikiana nao na kuwa nao pamoja katika mambo yetu ya kidunia ambayo yametuzunguka katika maisha yetu. Na mahusiano haya yapo chini ya msingi wa upole, msingi wa huruma, msingi wa wepesi wa kimaisha na mashirikiano baina yetu na wao bila ya kutizama tofauti zetu za kidini.
ولقد كانت سماحة الإسلام هذه من أعظم ومن أقوى أسباب انتشاره على الكرة الأرضية كلها.
Na huu wepesi uliopo katika Uislamu na upole wake na huruma yake katika kujenga mashirikiano baina ya Waislamu na wale waliokuwa si Waislamu na kukaa nao vizuri, jambo hili limekuwa ni sababu kuu na ya msingi ya kuweza kuenea Uislamu katika ulimwengu wote na kuwafikia watu katika maeneo tofauti.
ومن سماحة الإسلام عدم إيذاء غير المسلمين، من سماحة الإسلام عدم إيذاء غير المسلم أو التضييق عليهم، بالعكس، بل نجد أن الإسلام دعا إلى الإحسان إليهم والبر بهم ومراعاة حقوقهم وإنصافهم وحسن التعايش معهم.
Naam.
هذا من سماحة الإسلام.
Naam. Na katika upole wa Uislamu na huruma yake na wepesi wake katika jambo hili ambalo tunalizungumza ni kutoa udhi wale waliokuwa sio Waislamu, kwamba hatutakiwi kuwaudhi, tusiwakere, tusiwatie katika dhiki, tusiwatie katika matatizo, bali tukae nao katika maisha yaliyokuwa mazuri na katika muamala uliokuwa mzuri. Hii ni katika upole ambao upo katika dini yetu, katika mashirikiano yetu na wale waliokuwa sio Waislamu, kwamba tunatakiwa tuishi nao katika msingi huo.
فالعدل والسماحة وحسن التعايش حق لكل من لم يقاتل المسلمين أو يساعد على قتالهم.
Upole na uhuruma na wepesi ni haki ya kila alokuwa haleti ugomvi wala haleti mapigano wala haleti malumbano katika maisha ya wanadamu. Kila ambaye atakuwa anaishi katika muundo huo, basi ni haki yake kufanyiwa upole, kufanyiwa huruma na kufanyiwa wepesi katika maisha.
ولقد وضح القرآن الكريم هذه العلاقة في قول الله تبارك وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في دينكم ولم يخرجوكم من أرضكم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Amelibainisha hili tulilozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani pale aliposema, hakukatazini Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema na upole wale, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini.
أي بسبب الدين، لم يقاتلوكم بسبب الدين،
Naam, Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema wale ambao hawakupigini vita nyinyi kwa sababu ya dini, kuwafanyia wema antabarruhum Watuksitu ilaihim, na kukaa nao kwa uadilifu.
أن تبروهم وتصلوهم.
Mwenyezi Mungu hakukatazini hilo, hata kama sio Waislamu, madamu hawakupigini vita, hawakunyang'anyini mali zenu, wanakaa na nyinyi vizuri, basi Mwenyezi Mungu hakukatazini nyinyi kukaa nao hao kwa wema na kwa huruma na upole.
إنما ينهاكم الله، الآية التي تلي هذه الآية، إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم، أي ساعدوا على ذلك، أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata baada hiyo anatubainishia ni wepi ambao sisi tunatakiwa tusiishi nao katika hali hii ambayo tumeitaja mwanzo. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini, Mwenyezi Mungu anakukatazeni wale ambao wanakupigeni vita katika dini na wanakutoweni katika miji yenu na katika majumba yenu na wanasaidiana katika kulitimiza hilo. Hao ndo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukatazeni antawalluhum, kuwapa utawala na kujifanya nyinyi ni wakaribu nao na kujenga urafiki na wao na kuwa wapole na wao. Hili mumekatazwa na watu wa sampuli hii, na mwenye kuyafanya hayo basi huyo atakuwa amekufuru.
فهاتان الآيتان ترسمان المنهج الذي يجب أن يسير عليه المسلمون مع غيرهم.
Kwa hiyo aya mbili hizi zinatuchorea au zinatuwekea mchoro wa wazi kabisa juu ya kanuni kuu na ya msingi ambayo Waislamu wanatakiwa waishike na waikamate katika kuishi na wale waliokuwa si Waislamu katika jamii.
وهذا المنهج هو أن من قاتلنا بسبب ديننا أو ساعد على قتالنا أو حاول إلحاق الأذى والضرر بنا فعلينا أن نقطع صلتنا به.
Manhaji au mfumo, kanuni ambayo imewekwa na Qur'ani ya maisha yetu sisi Waislamu na wale waliokuwa sio Waislamu ni kwamba yoyote atakayetupiga vita sisi kwa sababu ya dini yetu na akaishi na sisi katika sura ya ugomvi na malumbano kwa sababu ya dini yetu, na akashirikiana na wale wanaotupiga vita na kusaidiana nao, huyu ni wajibu kwetu sisi kumkata na kutokuwa naye karibu.
من قاتلنا منهم أو عمل على إلحاق الضرر والأذى منا وإلحاق الأذى والضرر بنا نقطع صلتنا به، بل ونتخذ كافة الإجراءات لردعه وتأديبه حتى لا يتجاوز حدوده معنا.
Naam, huyu tuliyemtaja tunakata mahusiano yetu na yeye, lakini vile vile tunaweka mipaka ya kumzuia ili asiweze kutufikia sisi na yakatufika yale madhara yake na maudhi yake. Tunajiwekea kinga na ngao baina yetu na yeye na kumzuia asiweze kutufikia na tukadhurika kupitia yeye.
أما من لم يقاتلنا منهم ولم يعمل على إلحاق الأذى بنا فلا بأس من بره وصلته والتعامل معه وحسن التعايش معه.
Ama yule ambaye hajatupiga vita sisi wala hajatufanyia ugomvi wala dhulma yoyote, anaishi na sisi vizuri, huyu dini yetu haijatukataza kumfanyia wema, kumfanyia upole, kumfanyia ihsani, tukaamiliana naye kwa uzuri na tukashirikiana naye katika yale mambo ya msingi ya kimaisha katika jamii yetu.
إن من يعيشون وسط المسلمين أو في بلاد المسلمين من غير المسلمين ويحترمون شعائر المسلمين ومجتمعاتهم لهم ضمان نبوي كريم، حيث ضمن لهم النبي صلى الله عليه وسلم الأمن والأمان والعدل وحسن التعايش.
Wale ambao wanaishi na sisi katika jamii yetu katika jamii katika hali ya upole na huruma na wanaheshimu yale mambo yetu ya kidini, shiar za kidini, alama zetu za dini yetu ya Uislamu hawaziharibu, wanaziheshimu, wanazitukuza wao na yao na mambo yetu wanayawacha kama yalivyo, na wanakaa na sisi vizuri. Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewachukulia dhamana kwamba tukae nao kwa wema na tukae nao kwa upole na huruma, wala tusiwakate au kukaa nao katika misingi iliyokuwa sio mizuri.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا من ظلم معاهدا، معاهدا يعني بيننا وبينه عهد أمان، لا نقاتله ولا يقاتلنا من غير المسلمين.
Sallallahu alaihi wasallam.
ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه، أي انتقصه حقه، أو كلفه فوق طاقته، أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس، فأنا حجيجه يوم القيامة. أي أنا، الرسول يقول فأنا حجيجه، أي أنا من يخاصمه أمام الله ويقيم عليه الحجة أمام الله يوم القيامة.
Anasema katika ile dhamana ambayo ikichukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika hadithi yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakaye mdhulumu muahid. Muahidi ni yule mtu ambaye baina yetu na yeye kuna ahdi ya amani, kuna ahadi, yani mkataba wa kuheshimiana, wa kuishi kwa amani baina yetu na sisi katika jamii yetu ya Kiislamu. Sasa hu mtu kama huyo ambaye tumekubaliana sisi na yeye kuishi naye katika misingi ya amani na upole, atakayetokea yoyote katika sisi Waislamu akamdhulumu au akampunguzia haki yake au akamfanyia aina yoyote yale ya madhara katika maisha yake, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mimi nitakuwa ni mtetezi wake siku ya Kiyama. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Kiyama atasimama upande wa yule aliyokuwa si Muislamu, muahid, ambaye kaishi na sisi katika misingi ya upole, lakini sisi tukamdhulumu, tukakae naye vibaya, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa upande wake yeye katika kumtetea ili arejeshewe haki yake ambayo sisi Waislamu tulimdhulumu.
وقال صلى الله عليه وسلم: من آذى ذميا فقد أذاني، ومن أذاني فقد أذى الله.
Na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayemuudhi dhimmi. Dhimmi ndio kama hao watu ambao si Waislamu lakini tunaishi nao katika jamii ya Kiislamu katika sura hiyo ya upole, huruma na amani. Basi atakayemuudhi huyu siku ya Kiyama, basi kaniudhi mimi, yani atakuwa kamuudhi Mtume sallam, na atakayeniudhi mimi basi atakuwa hana salama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
ومن سماحة الإسلام أنه عصم دماء أهل الذمة وأنفسهم وأموالهم وأعراضهم، عصم، حمى دماءهم وأنفسهم وأموالهم وأعراضهم. قال صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها يوجد من مسيرة 40 عاما.
Na Uislamu umewalinda hawa waliokuwa si Waislamu, adhimiyin, ambao tunaishi nao katika misingi ya amani na upole katika jamii yetu ya Kiislamu. Uislamu umewalinda na kuwawekea ngao hawa kwamba wanatakiwa wasidhulumiwe na waheshimiwe katika ule ubinadamu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, man alhadith,
الحديث: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها يوجد من مسيرة 40 عاما.
naam, atakayempiga, naam, atakayempiga au kumdhulumu huyu muahid alikuwa si Muislamu, akamfanyia alikuwa sio mazuri, basi hatopata hata harufu ya pepo. Si kwamba hatoingia peponi tu, bali hata hiyo harufu ya pepo hatoisikia. Na hakika harufu ya pepo inapatikana katika masafa ya mwendo wa siku 40 au miaka 40.
من يدخل بلاد المسلمين بتصريح من السلطات الإسلامية، من ولي الأمر، أعطاه فيزا تأشيرة دخول لحضور مؤتمرات علمية ثقافية، مهرجانات رياضية، أو دخل للتجارة، أو دخل للعلاج، أو للزيارة. هؤلاء الحكومات الإسلامية صرحت لهم بدخول البلاد، فمعهم عقد أمان بذلك. فهؤلاء أيضا أنفسهم معصومة، وكذلك دماؤهم وأموالهم وأعراضهم، ولا يجوز التعرض لهم بأي حال من الأحوال.
Naam, anasema wale ambao walikuwa si Waislamu wanaingia katika miji yetu ya Kiislamu kwa kupewa ruhusa na mamlaka husika, wanazo pasipoti, wamegongewa visa, ruhusa ya kiserikali ya kuweza kuingia katika nchi zetu, manake wana mkataba wa amani. Ile mamlaka husika zinapowapa Ruhusa ya kuingia katika nchi zetu za Kiislamu, maana yake wamewapa mkataba wa amani, ndio ile ahdi ambayo tumeizungumza kule nyuma. Kwa hiyo wakiingia katika nchi zetu, madamu wameruhusiwa kisheria kwa mujibu wa taratibu za nchi na tayari wameshapata ruhusa ile ya kwamba waingie katika nchi, maanake sisi hatutakiwi kuwadhulumu katika nafsi zao wala katika mali zao wala heshima zao. Sawa sawa iwe wamekuja kwa ajili ya kuhudhuria makongamano ya kielimu au wamekuja hapa kwa ajili ya masuala ya kitiba na kiafya, matibabu, au wamekuja kwa ajili ya mambo ya utalii, au wamekuja kwa sababu nyingine yoyote, lakini madamu wamepata ruhusa, manake tayari kutakuwa kuna mkataba wa amani wamepewa na serikali zetu na wale wenye mamlaka katika nchi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu na tukaa nao katika hali ya amani na kuchunga zile haki zao za msingi kama ni binadamu.
ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أمن رجلا على دمه فقتله فأنا بريء من القاتل ولو كان المقتول كافرا.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayemuua yoyote, atakayemuua mtu ambaye kampa dhamana ya amani, kwamba bwana njoo ingia kwetu utaishi kwa amani, halafu baada ya kuja akamuua, manake kenda kinyume na ule mkataba wake ambao wamekubaliana. Na ndio kama hizi visa, manake kasharuhusiwa kuingia na kwamba ataishi kwa amani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nitakuwa mbali na huyo muuaji, hata kama ni Muislamu. Huyu muuaji Muislamu aliyemuua huyo alikuwa si Muislamu, mimi nitakuwa mbali naye muuaji huyo, hata kama yule aliyeuliwa alikuwa si Muislamu.
ولما أجارت السيدة أم هانئ بنت أبي طالب، أم هانئ هذه أخت سيدنا علي بن أبي طالب، لما أجارت رجلا مشركا عام الفتح أراد سيدنا علي أن يقتله، رفضت. الرجل لجأ إليها وطلب حمايتها فأجارته، وصمم سيدنا علي على قتله فرفضت وأغلقت عليه الباب وذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقصت له ما حدث.
Sallallahu alaihi
فماذا قال نبي الرحمة؟
wasallam.
قال لها: قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ، أي قد حمينا من حميت.
Tayib, anasema shekhe kwamba Ummu Hani ni katika masahaba huyu wanawake, katika mwaka wa Fathu Makka alikuja bwana mmoja katika waliokuwa si Waislamu, watu wameingia Waislamu katika mji wa Makka na kishindo chao, akaogopa yule bwana, basi akakimbilia kwa Ummu Hani akamwambia amhifadhi, ampe amani. Akaja Sayyidina Ali bin Abi Talib akataka kumpiga na kumuua yule bwana, lakini Ummu Hani akamtetea, akamwambia huyu nimemlinda, yupo katika hifadhi yangu, na akafunga mlango katika kumlinda, ambaye si Muislamu alikuwa, na Ali anataka kumpiga. Ummu Hani akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwelezea kisa kile kilichotokea kwamba kuna mtu kaja alikuwa si Muislamu, nimempa hifadhi mimi nyumbani kwangu, lakini Ali anataka kumpiga na kumuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, tumemhifadhi uliyemhifadhi wewe Ummu Hani, yani tumemweka katika ulinzi wetu na himaya yetu na hatofikwa na madhara yoyote.
من سماحة الإسلام ويسره وحسن تعامله مع غير المسلمين عدم إكراههم على ترك دينهم فيتركون وما يعبدون.
Katika upole wa Uislamu na muamala wake mzuri na wale waliokuwa si Waislamu ni kutotumia nguvu katika kuwaingiza katika dini ya Kiislamu, kwamba hatuwa force, hatutumii nguvu ya kuwalazimisha kwamba lazima wakubali Uislamu, wasilimu wakitaka wasitake, hii ndio dini ya haki waingie. La, hatutumii nguvu wala kuwateza nguvu katika kuwalazimisha kuingia katika dini yetu.
فلا يحق لنا إكراههم على ترك دينهم والدخول في الإسلام، وذلك بعد دعوتهم إلى الإسلام بالحكمة والموعظة الحسنة. ندعوهم إلى الإسلام بالحكمة والموعظة الحسنة، فإن رفضوا فلا يكرهون على ترك دينهم.
Kwa si haki, naam, kwa sio haki kwetu sisi Waislamu kuwalazimisha wale waliokuwa sio Waislamu kuziwacha dini zao za kikafiri Na kuingia katika Uislamu kwa lazima. Hatuna haki hiyo ya kuwafosi katika jambo hilo, na hili ni baada ya kuwapa dawa na kuwalingania na kuwaraghibisha. Hili lipo, tutalifanya, waingie katika dini yetu, tutalifanya hilo bilhikmati walmuidhati alhasana, tutawalingania kuingia katika dini yetu kwa hekima na kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, lakini hatutowalazimisha. Tukishakuwafikishia ujumbe na tukawaita, wakikubali basi ndio wamekubali, na wasipokubali basi tutawaacha na dini zao, hatutowalazimisha.
ولذلك قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: لا إكراه في الدين.
Kwa ajili hii amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, hakuna kulazimishana katika dini.
وقال أيضا: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Na amesema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi wewe unawateza nguvu watu ili wawe Waislamu?
يعني لا تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Maana ya aya kwamba usiwalazimishe watu, usitumie nguvu katika kuwataka wawe waumini.
ومن عظمة الإسلام وسماحته مع غير المسلمين أن اختلاف الدين لا يلغي حق ذوي القربى.
Na katika upole wa Uislamu na huruma yake na wepesi wake kwamba tofauti za kidini, ikawa kuna mmoja Muislamu na wengine walikuwa si Muislamu, hizi tofauti za kidini haziondoshi zile haki za ukaribu, haki za ujamaa, haki za udugu, hazipotei kwa sababu eti tunatofautiana dini, zile zitabaki pale pale.
فعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنه قالت: قدمت إلي أمي وهي مشركة،
Kutoka kwa Asma bintu Abi Bakr anasema kwamba alikuja mama yangu. Asma wakati huo kashaslimu, anasema alinijia mama yangu hali ya kuwa bado mama yangu ni mshirikina, hajaslimu.
تريد من بنتها أن تعطيها وأن تصلها، فرفضت السيدة أسماء بنت أبي بكر أن تقابلها حتى تستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذهبت إليه.
Kaja huyu mama kwa binti yake, anataka amuunge na ampe chochote, lakini binti ni Muislamu na yeye sio Muislamu. Asma akakataa, akaona mpaka akachukue ruhusa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
ذهبت إليه وقالت له: يا رسول الله، إن أمي قدمت إلي وهي راغبة، أي راغبة في الصلة وفي العطاء، أفأصلها؟ فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، صليها.
Akenda Asma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mama yangu kanijia na anataka nimuunge nikae naye kwa uzuri, je, nifanye hivyo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, naam, muunge na ukae naye kwa uzuri.
ومن سماحة الإسلام ويسره أيضا مع غير المسلمين أنه أحل لنا أكل طعامهم،
Na katika upole wa Uislamu na wepesi wake ni kwamba dini yetu tukufu imetuhalalishia sisi kula vyakula vya waliokuwa sio Waislamu,
وبين لنا القرآن الكريم أنه حل لنا أيضا أكل ذبائحهم ونكاح نسائهم حتى ولو ظلت على دينها.
na imetubainishia Qur'ani kwamba ni halali kwetu sisi kula vichinjwa vyao, yani wanyama ambao wanawachinja wao ambao sio Waislamu, na vile vile ni halali kwetu sisi kuwaoa wanawake wao, yani wale mabinti zao na wanawake ambao wapo katika dini yao, kuwaoa na kuwa ni wake zetu, pamoja na kwamba bado watakuwa wamebaki katika dini zao zilizokuwa si za Kiislamu.
فيجوز لنا أكل ذبائحهم التي ذبحوها، ويجوز نكاح نسائهم حتى ولو ظلت على دينها النصرانية أو اليهودية، ولا أضيق عليها في إقامة شعائرها ولا أكرهها على ترك دينها، ولكن بمعاملة حسنة لها قد يكون هذا من أعظم أسباب دخولها واعتناقها للإسلام.
Kwa ni halali kwetu sisi kula vichinjwa vyao na kuoa wanawake wao, kama atakuwa ni Mnasara au Myahudi, Tukamuoa hata kama bado atakuwa yupo katika dini yake hiyo aliyokuwa nayo. Ni halali kwetu sisi kufanya hivyo, na hatutokuwa na haki ya kumlazimisha kutoka katika dini yake hiyo kuja katika Uislamu, na vile vile hatutokuwa na haki ya kumzuia kufanya yale yanayotakiwa kufanywa na dini yake, bali muamala wetu mzuri na yeye na kuishi naye vizuri kama inavyotutaka dini yetu, hili ndilo ambalo huenda litawabadilisha na kuwafanya wakubali kwa mapenzi yao na kwa kheri yao kuingia katika dini ya Uislamu.
فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة المائدة: اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida, leo nimekuhalalishieni vilivyokuwa vizuri na vyakula vya wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na wanawake wao wale waliojihifadhi pia ni halali kwenu kuwaoa.
لقد كان لأهل الكتاب، أهل الكتاب هم اليهود والنصارى، كانت لهم معاملة خاصة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Walikuwa ahlul kitab, na tukisema ahlul kitab tunakusudia ni Mayahudi na Manasara. Hawa ahlul kitab walikuwa na muamala maalumu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
حيث كان يتعامل معهم في البيع والشراء والقرض والهبة والرهن.
Alikuwa akiamiliana nao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuuziana, katika kununua, katika kukopeshana, katika kugaiana na katika miamala mingine ya kimaisha ya kawaida.
فعن عائشة رضي الله عنها قالت: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي ب30، أي ب30 صاعا.
Amesema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa hali ya kuwa dir'i yake, moja katika zana za mavazi ya kivita, ilikuwa Mtume sallam ameiweka rehani kwa Yahudi kwa pishi 30. Ameiweka rehani kule kwa Yahudi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba alikuwa akiamiliana nao katika mambo haya.
ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورهم ويعود مرضاهم.
Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwatembelea wale waliokuwa si Waislamu na akikagua wagonjwa wao.
روى البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم، فمرض الغلام فذهب النبي صلى الله عليه وسلم ليعوده، أي يزوره.
Pamepokewa na Alimamu al-Bukhari katika sahihi yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia, yani huyo kijana alikuwa ni mtumishi akimtumikia Mtume sallam katika baadhi ya mambo. Akaumwa yule kijana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akenda kwa ajili ya kumkagua.
عندما ذهب النبي إليه جلس عند رأسه وقال له: يا غلام أسلم. فنظر الغلام إلى أبيه وكان عنده، أباه كان عنده، فقال له أبوه: أطع أبا القاسم.
Sallallahu.
فأسلم الغلام، ففرح النبي صلى الله عليه وسلم وخرج من عنده وهو يقول: الحمد لله الذي أنقذه من النار.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika nyumbani kwa yule kijana kwa ajili ya kwenda kumkagua, alipofika akamwambia yule kijana, Mtume sallam kamwambia yule kijana, kamwambia silimu wewe kijana, ingia katika Uislamu. Yule kijana akamwangalia baba yake, na baba yake alikuwepo pale pale katika majlisi ile, na baba yake ni Myahudi, si Muislamu. Akamwangalia jicho la kama kwamba anamtaka ruhusa au ushauri wa lile jambo. Baba yake akamwambia mwanawe, ati' Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Abul Qasim ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtii Abul Qasim. Baba ambaye si Muislamu anamwamrisha mwanawe atekeleze lile ambalo kaamrishwa na Mtume sallam la kusilimu. Fa aslam, Akasilimu yule kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika majlisi ile akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa kijana huyu na moto.
رسول الله كان ماذا يمثل؟ يمثل رئيس الدولة، وهذا غلام كان خادما وكمان يهوديا، ومع ذلك يذهب إليه ويعوده في مرضه ويسأل عنه. هل هذا يحدث الآن؟ رئيس الدولة يذهب لخادم وعلى غير دينه ليزوره ويسأل عنه، ولكن رسول الله الرحمة المهداة كان يفعل ذلك.
Sallallahu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yeye ni kiongozi wa nchi, ni kama rais au mfalme kwa zama zile. Mtu mwenye cheo kama hichi katika jamii anatoka anakwenda kumtembelea kijana ambaye ni mtumishi wake, si kama labda waziri au ana cheo gani. Kijana ni kijana, ni mtumishi wake, tena yupo katika dini nyingine iliyokuwa si dini ya Uislamu. Anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni kiongozi wa daula, anakwenda kumkagua yule na kumtembelea na anaulizia hali yake na kutaka kujua habari zake. Hivi yanatokea mfano wa haya katika zama zetu? Kiongozi wa juu kabisa akaweza kutoka aliko kwenda kumkagua mtu wa chini kabisa, wa daraja ya chini kabisa, kwa ajili ya kwenda kumtembelea, kumkagua na kuweza kujua hali zake na vipi anaendelea. Yanatokea hayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma ambayo imeletwa kama ni zawadi kwetu sisi, kayafanya hayo sallallahu alaihi wasallam.
مرت برسول الله صلى الله عليه وسلم جنازة فوقف لها، فقيل يا رسول الله، أي قالت الصحابة يا رسول الله إنها جنازة يهودي. قال أليست نفسا؟
Lilipita jeneza mara moja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, ikapita msafara wa jeneza mbele yake, watu wanakwenda kuzika. Lilipopita lile jeneza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoliona akasimama, akanyanyuka wima. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hili ni jeneza la Yahudi, si Muislamu huyu, vipi unamsimamia? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, kwani hii si nafsi, haina haki?
هذا بالنسبة لأهل الكتاب. فماذا كان تعامله صلى الله عليه وسلم مع الكفار؟
Naam.
هذا موقفه من أهل الطائف عندما ذهب إليهم يدعوهم إلى توحيد الله وعبادته وترك عبادة الأوثان، فما كان منهم إلا أن استقبلوه استقبالا سيئا، حيث أغروا به سفهاءهم وصبيانهم يسبونه ويقذفونه بالحجارة حتى دميت قدمه ووجهه الشريف.
Haya tuliyozungumza yote ilikuwa ni kuamiliana kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara. Wameteremshiwa kitabu hawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wanayo athari ya dini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi ilikuwa muamala wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa si hao kabisa, makafiri moja kwa moja, wao hawana hata kitabu? Vipi alikuwa akiamiliana nao hawa? Hili tunaweza tukaliona katika mfano wa wazi kabisa katika safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, ambao watu wa Taif wamempokea kwa kumpiga, wakawatoa wale watoto wao na wajinga wao kwa kumfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukana na kumrushia mawe. Vipi alikaa nao
عندما انهالت إليه الحجارة لجأ إلى بستان يحتمي منهم بحائطه، وشعر النبي صلى الله عليه وسلم بحزن وألم شديد في ذلك اليوم. باعتراف النبي كان هذا اليوم من أشد الأيام التي مرت برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumkuta yale yaliyomtokea katika safari yake ya Taif kwa kupigwa na kutukanwa na kurembewa mawe na watu wajinga na watoto wadogo, akajitenga akaenda sehemu pembeni katika bustani, akajiziba na ukuta ili kuepukana na shari za wale watu.
وقد رفع أكف الضراعة إلى الله وأخذ يدعوه ويناجيه، وكأنه يعلمنا إذا وقع الإنسان في شدة أو في ضيق فليلجأ إلى الله فالله يسمعه ويراه. أخذ النبي يناجي ربه في دعائه ويقول: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس.
Tayib. Baada ya kutokea hayo ambayo tumezungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika ile bustani na kujiziba na ule ukuta na kujilinda na kujihifadhi na watu wale, akanyanyua mikono kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inaonyesha kwamba mtu katika hali ya shida na dhiki anatakiwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ilikuwa ni siku nzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo mwenyewe kalikiri hilo kwa kusema siku ile ya Taif ilikuwa ni siku ngumu sana kwake yeye. Kanyanyua mikono anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ninakushtakia wewe udhaifu wangu na udhalili wa nguvu zangu.
اللهم إليك أشكو ضعف قوتي
Ewe Mwenyezi Mungu, kwako ninashtakia udhaifu wa nguvu zangu na udhalili wa njama zangu, nimekosa njia za kuweza kufanya, sina jambo jingine, na kudhalilika kwangu kwa watu.
وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي.
Ewe mwingi wa rehma, wewe ndiyo Mola wa waliodhoofishwa na wewe ndiyo Mola wangu.
إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أهل الطائف، إلى بعيد يتجهمني، أم إلى عدو ملكته أمري، يقصد أهل مكة.
Naam. Naam.
إلى من تكلني؟ إلى.
Naam, unanielekeza kwa nani ewe Mola wangu? Unanielekeza kwa hawa wa mbali, wanifanyie haya ambayo amenifanyia, na wakusudia watu wa Taif, watu wa mbali ambao si jamaa zake, au unanielekeza kwa watu wa karibu, yani jamaa zake wa Maka, watu wa Maka na wamemfanyia waliomfanyia. Unanielekeza kwa nani? Kwa hawa au kwa hawa?
ثم يواصل دعاءه فيقول: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك أوسع لي.
Kisha anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haya yote yaliyonikuta mimi yamenikuta ilhali wewe hukunikasirikia, hukunighadhibikia, yametokea tu, lakini si kwa makasiriko yako kwangu, basi mimi sijali. Naam.
يقول صلى الله عليه وسلم: فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا بقرن الثعالب. قرن الثعالب ده اسم مكان. فانطلقت وأنا مهموم، امتلأ قلبه بالهم والحزن، فلم أستفق إلا بقرن الثعالب.
Anasema Mtume swalla sallam, nikaondoka pale nikiwa na huzuni na majonzi makubwa, nikapoteza fahamu, sikuzindukana isipokuwa nikiwa katika sehemu inaitwa Qarni Thaalib. Eneo hili ni jina la pahala, akajikuta yupo hapo.
يقول صلى الله عليه وسلم: فرفعت رأسي فإذا أنا بسحابة قد أظلتني،
Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilipofika hapo na baada ya kuzindukana nikanyanyua kichwa changu nikaona wingu kubwa lipo angani limenifunika mimi.
فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام،
Nilipolitizama wingu lile nikaona kwamba kumbe ndani yake yumo Jibril alayhi salam.
فناداني فقال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك،
Akamwambia Jibrili, ewe Muhammad, hakika Mola wako amesikia kauli yako na majibu ya watu wako walivyokujibu,
وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت.
na amekuletea malaika wa majabali ili umuamrishe unachokitaka.
قال صلى الله عليه وسلم: فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وأنا ملك الجبال قد بعثني الله إليك لتأمرني بما شئت، إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين، أي الجبلين.
Akasema malaika wa majabali, ewe Muhammad, hakika mwenye Mola wako amesikia majibu ya watu wako na namna walivyokurejeshea, na amenileta mimi malaika wa majabali kwako wewe uniamrishe unachokitaka. Ukitaka niwabamize kwa majabali mawili haya, basi nitafanya.
الرسول ذهب لأهل الطائف لا يريد جاها ولا مالا ولا رفعة، ذهب يمشي على قدمين لأنه لم يكن يمتلك راحلة آنذاك، وفي شدة الحر وعلى رمال وصخور ملتهبة من شدة حرارة الشمس، ويقابل بهذه المقابلة وتدمى قدماه ووجهه وملك الجبال يقول له: ائذن لي في أن أطبق عليهم الأخشبين.
Naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakwenda Taif kutafuta cheo wala kutafuta mali wala kutafuta utukufu, hakwenda kwa ajili ya hayo yote, na ametoka Makka anakwenda zake Taif kwa miguu. Kwa wakati ule alikuwa hajamiliki kipando bado, na wakati wa jua kali, na anatembea katika ardhi inayounguza kutokana na ukali wa jua. Anakwenda kule na anakutwa na haya ambayo yamemkuta, kapigwa, katoka damu, akavunjwa meno yake, yakamkuta madhila ambayo yamemkuta. Wakati hakwenda kutaka chochote kwa wao. Halafu anakuja malaika wa jabali anamwambia, sema unachotaka tukufanyie.
ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا، بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na yote haya anamwambia malaika wa majabali, hapana, tusifanye hayo, kwani mimi ninataraji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa katika migongo ya hawa tunaowaona wakorofi wa maasi wamefanya waliofanya, atatoa kutoka katika migongo yao hawa watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ليس هذا فحسب، بل كان يدعو لهم ويقول: اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون. يدعو لهم اللهم اهدي قومي، ويلتمس لهم العذر من الله فإنهم لا يعلمون.
Si hayo tu kwamba kakataa wasiadhibiwe, lakini pia anawaombea dua. Kama hayo hayatoshi, anawaombea dua, anamwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, waongoe watu wangu. Hii ni dua, waongoe, wape hidayah, Allahumma hdi qaumi, ewe Mwenyezi Mungu waongoe watu wangu. Halafu anawatolea na udhuru kwa yale waliyofanya, walivyompokea kwa shida, wakamtukana, wakampiga, wakamfanyia waliyofanyia, anawatolea udhuru kwa ili wapate msamaha. Anawaambia kwa sababu wao hawajui. Ewe Mwenyezi Mungu waongoe watu wangu kwa sababu wao hawajui, ndio maana wakafanya haya waliyofanya, na lau wangelijua basi wasingelifanya. Kwa hiyo wape udhuru kwa ujinga wao.
قدم الطفيل ابن عمرو الدوسي من قبيلة دوس، وقد اعتنق الإسلام هو وأصحابه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان قد أمرهم أن يدعوا دوسا، أي هذه القبيلة، الإسلام، فرفضت الإسلام. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا له: يا رسول الله، إن دوسا أبت وكفرت، أبت الدخول في الإسلام وكفرت، فادعوا الله عليها.
Alikuja mtu mmoja anaitwa Tufail ad-Dusi, anatoka katika kabila la Daus. Baada ya kuslimu na kuingia katika Uislamu, bwana huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa yeye na wenziwe warudi katika kabila lake la Daus, wakawalinganie kuingia katika Uislamu. Baadaye wakarudi wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Daus wamekataa kuingia katika Uislamu na wamekufuru, basi tunakuomba uwaombee dua ya kuwaangamiza, yani uwaapize.
عندما قالوا له فادعوا الله عليهم، فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه فقالوا: هلكت دوسا، ظنا منهم أن النبي صلى الله عليه وسلم سيدعو عليهم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه وأخذ يدعو لهم فقال: اللهم اهدي دوسا وآتي بهم، أي وآتي بهم مسلمين. وقد استجاب الله دعاء نبيه واعتنقت دوسا الإسلام وحسن إسلامه.
Basi wale walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam waapize Daus, wameukataa Uislamu, wakataraji kwamba Mtume atafanya hivyo, na akanyanyua mikono yake. Aliponyanyua mikono yake wakadhani kwamba atawaapiza, lakini maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mwenyezi Mungu waongoe Daus na walete kwangu hali ya kuwa ni Waislamu. Na likatokea hilo, wakasilimu watu wa Daus na wakaingia katika dini ya Uislamu.
أي رحمة هذه؟ إنها رحمة رسول الله التي قال الله عنها في قرآنه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ni huruma gani hii? Hii ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huruma kubwa kabisa aliyonayo.
Mtume sallam anaamiliana mpaka na wale waliokuwa si Waislamu katika upeo wa huruma katika hali kama hii, na hili amelitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwelezea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutaja huruma zake na kumsifu kwa sifa zilizokuwa nzuri, akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa ni mlaini kwao, umekuwa ni mlaini kwao, kwa wale waliokuwepo nawe. Na lau kama ungelikuwa mzito na mwenye moyo mgumu, basi wangelikukimbia wote. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, ungelikuwa mgumu na maneno mazito na moyo wako mkavu, basi wasingelikuwa na wewe hawa, wangelikukimbia wote. Lakini upole wako, huruma yako na ule yale unavokana watu ndiyo aliyowavuta na wakapenda kuwa na wewe.
ونختم لقاءنا في هذه الليلة الطيبة المباركة مع السادة المشاهدين بهذا الموقف العظيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة، وقد دخلها فاتحا منتصرا، وقد مكن الله له من رقاب أعدائه.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunahitimisha kikao chetu hichi cha leo katika kipindi hichi kwa kutaja moja katika matukio muhimu sana na makubwa, na hili lilitokea katika Fathu Makka. Ulipofunguliwa mji wa Makka lilitokea tukio hilo, tulitizame ili tupate mafunzo pia ndani yake yanayohusiana na hili ambalo tunalizungumza.
وقد وقف أهل مكة أمام الكعبة، وقد امتلأت قلوبهم هلعا وخوفا وفزعا، يفكرون فيما سيفعله بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث تذكروا ماضيهم معه وما فعلوه به وبصحابته، ولذلك وقفوا وقلوبهم ممتلئة بالخوف والرعب والفزع. ماذا سيفعل بهم النبي صلى الله عليه وسلم؟
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameingia katika mji wa Maka akiwa ni mshindi. Yeye ndiye mwenye kaufungua mji, hakuna anayeweza tena kumfanya jambo. Kashashinda na kashauteka mji na kashaufungua kuwa ni mji wa Uislamu. Wamesimama wale Makuraishi waliokuwa Maka katika mbele ya Al-Kaaba, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwa na hofu, wakiwa na wasiwasi, wakiwa na woga, wanakumbuka yale yaliyopita nyuma katika miaka mingi waliomfanyia Mtume sallam katika maudhi na makero na dhulma mbalimbali ambazo wamemfanyia yeye pamoja na masahaba zake. Wanayakumbuka yale waliyoyatenda kwake yeye bila haki, na leo kaja akiwa na nguvu kubwa sana na yuko mbele yao, wanafikiri tutafanywa nini? Wapo na wasiwasi na hofu na woga mkubwa sana.
قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: ما تظنون أني فاعل بكم الآن؟
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wao wapo katika hali kama hii, akawauliza, mnadhani nitakufanyeni nini mimi muda huu?
قالوا خيرا.
Wakasema ni kheri tu, tunataraji kwamba utatufanyia kheri.
لماذا قالوا خيرا؟ لأنهم يعرفون أخلاقه جيدا.
Kwa nini wakasema kheri? Kwa sababu wao wanazijua tabia zake vizuri na wanajua kwamba hatuwadhuru.
ما تظنون أني فاعل بكم الآن؟ قالوا خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال: فإني أقول لكم ما قال أخي يوسف: لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، اذهبوا فأنتم الطلقاء.
Alipouliza Mtume sallam, nitakufanya nini ni mimi leo, mnadhani nitakufanya nini? Wakasema ni kheri, ni akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe.
وقد قدرت.
Naam,
اليوم بدأ أصبح عندك القدرة أن تفعل بنا ما تشاء.
naam, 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 wewe ni ndugu mzuri, ni ndugu yetu mzuri na ni mtoto wa ndugu yetu mzuri, yani wazee wake Mtume sallam. Na sasa hivi ushakuwa na uwezo wa kufanya kile unalolitaka. Hatutaraji kwako isipokuwa kheri. Mtume sallam akawaambia, basi ikiwa mimi ni ndugu yenu, nitakufanyieni lile ambalo ndugu humfanyia ndugu yake, kama ambavyo Yusuf alayhi salam aliwaambia ndugu zake baada yote yale waliomfanyia, wakamfanyia uadui, wakafika kumtumbukiza kisimani ili au afe, wakamtendea waliomtendea. Lakini wakati alipokuwa na nguvu Yusuf za kulipiza na kufanya yale ambayo anaweza kuyafanya kwa ubaya aliyofanyiwa. Aliwaambia ndugu zake, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hamna kosa nyinyi, Mwenyezi Mungu akusameheni makosa yenu. Basi Mtume sallam na yeye akawaambia watu wake mfano hayo, na akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru kabisa.
عفى عنهم، اذهبوا فأنتم الطلقاء.
Mtume sallam kawasamehe akawaambia nendeni mko huru.
قال لهم ذلك وفيهم من رموه بالكذب وبالسحر وبالجنون، كان فيهم من فعل ذلك.
Mtume sallam anawaambia Makureishi maneno haya, nendeni mko huru, kafanyeni mnalotaka, ilhali katika wale walioambiwa wamo ndani yake waliomtukana Mtume sallam, wamo ndani yake waliomtuhumu kwa uongo, wamo ndani yake waliomwita mchawi, wamo ndani yake waliompiga mawe, wamo ndani yake waliowapiga masahaba zake kwa mikuki na mishale, wamo wa aina sampuli tofauti ambao waliofanyia mengi katika mabaya yaliyopita katika miaka ya nyuma.
الطلقاء وفيهم من آذاه وعذب صحابته.
Wapo huru hali ya kuwa ndani yao wamo waliomuudhi na kuwaadhibu masahaba zake.
الطلقاء وهم الذين حاصروه هو وقبيلته ومن آمن معه في شعب أبي طالب لمدة 3 سنوات حتى أكلوا خلالها ورق الشجر.
Anawaambia wapo huru hali ya kuwa ndani yao wamo wale waliowawekea kizuizi Mtume sallam na jamaa zake na kabila lake na wale walioamini pamoja naye kwa muda wa miaka 3, hakiwafikii chakula wala kinywaji wala chochote, mpaka wakafika kula majani. Ndani ya kundi lile wamo watu hawa, lakini anawaambia nendeni, mpo huru.
الطلقاء وهم الذين تآمروا على قتله.
Anawaambia wapo huru hali ya kuwa ndani ya kundi lile wamo wale ambao walikubaliana kumuua Mtume sallam katika kipindi cha hijra, anataka kuondoka, wakenda wakaizunguka nyumba yake kwa ajili ya kutaka kumuua na kukusudia kumuua. Wamo mle katika kundi lile ambalo leo anawaambia nendeni nyinyi mko huru.
الطلقاء وهم الذين أخرجوه من مكة وهي أحب بلاد الله إليه،
Anawaambia wapo huru hali ya kuwa hawa ndio ambao walimtoa katika nchi yake, katika mji wake ambao anaupenda zaidi kuliko miji mingine yote ya dunia nzima. Hawa ndio waliomtoa na kumfukuza katika nchi yake ya Maka. Leo anawaambia nendeni, mko huru.
وأخرجوا أصحابه وسلبوا ديارهم وأموالهم.
Na wakawatoa masahaba zake na wakawaporea nyumba zao na mali zao na wakawanyang'anya kila kilichokuwa chao. Ndio hawa
الطلقاء وهم الذين فعلوا كل ذلك، يعفو عنهم وكل هذا يحدث منهم، وخرجوا وراءه معلنين عليه الحرب والقتال، وقتلوا خيرة أصحابه، قتلوا عمه حمزة وبقروا بطنه ومدغوا كبده. الطلقاء وهم الذين فعلوا كل هذا،
anawaambia wapo huru hali ya kuwa hawa ndio waliofanya yote haya, wameyafanya waliyofanya, wakawaudhi, wakawapiga masahaba zake. Hawa ndio ambao waliwaua masahaba zake, bali wamewaua wale masahaba waliokuwa bora na wazuri kabisa katika watu wake wa karibu Mtume sallam. Hawa ndio waliomuua Hamza ibn Abdul Muttalib, wakalichana tumbo lake na kulipasua wakalipasua tumbo lake. Ni hawa walioyafanya yote haya. Leo anawasamehe na wanawaambia mupo huru, nendeni zenuni.
لم يسفك لهم دما ولم يصادر لهم مالا، بل عفى عنهم.
Hajawanyang'anya mali wala hajawapiga kwa kuwamwaga damu, hajawafanyia lolote lile baya la kuwaudhi. Anawaambia nendeni, mpo huru, kawasamehe.
سعد بن عبادة وهم داخلون مكة وسط 10,000 سيف تتوهج في أيدي المسلمين فوق ربى مكة، قال مزهوا: اليوم يوم الملحمة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بل اليوم يوم المرحمة.
Mmoja katika masahaba wakati wa fathu Makka amesimama njiani, kundi la masahaba linaingia katika mji wa Makka. Wakamwambia
سعد بن عبادة: اليوم يوم الملحمة، يوم الانتقام.
Saad ibn Ubada, anasema naam, leo ni siku ya vita, leo ni siku ya kulipiza kisasi. Wanamwambia yule kutokana na yale waliyofanya katika miaka iliyopita.
Baadhi ya masahaba wanamwambia leo ni siku ya kulipiza kisasi kwa mliotufanyia nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu kwa kusema bali leo ni siku ya huruma.
هذه هي رحمته وذلك هو عفوه، هذه هي تعاليم الإسلام، العفو والصفح والرفق والسماحة مع المسلمين ومع غير المسلمين.
Huu ndio upole wa Mtume sallam na huruma zake, na haya ndiyo mafunzo ya dini yetu ya kuishi na wale waliokuwa si Waislamu katika jamii yetu, kwa kukaa nao na upole, kusamehe, kuwa na huruma, kuwa na miamala iliyokuwa mzuri pamoja nao.
نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Amin.
اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Amin.
اللهم اجعلنا ممن يتخلقون بأخلاق الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin. Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu li shaykhina Sheikh Najah bima qaddamahu lana lihadha almawdu' المهم. نشكره على ذلك وندعو له بالخير والصلاح، وأن يرجع إلى مسكنه سالما آمنا، وأن يوفقه لأداء أمانة العلم في هذه الديار وبعد عودته إلى وطنه مصر.
آمين.
Baada ya kumaliza kuwasilisha mada hii kama ambavyo tumesikia kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Najah Muhammad Muhammad Zain, na bila shaka tunataraji kwamba itakuwa imefika vizuri na imefahamika, na shekhe tayari amehitimisha maudhui yake na tayari vile vile ameomba dua. Kwa hiyo hakuna kilichobaki isipokuwa ni kuagana hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine kama hichi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Tafadhali Sheikh Najah.
بارك الله فيك، جزاك الله خير ونفع الله.
Jazakum.